Hapa tu kutaja SDA ama Catholic ama nani. Wakristo wote ambao mnakubali Yesu alikuwa msalabani, mikono juu. Hapo kuna SDA na Catholic hapo. Utajikuna sana kijana. Lakini wao kwa sababu wanapingana hawa Waislamu. Sikiliza wao, si amekuja na kitabu cha Pasta Mkorofi. Mimi siendi kwa Pasta Mkorofi, naenda kwa Qur'ani. Qur'ani hiyo mwalimu wangu kurasa 109 inakubali Yesu amekufa ama hajakufa? Soma.
Ukurasa 109
Anajikuna anasema, ningejua singeenda huko. Shauri yako, soma.
inasema, Qur'ani inasema kuwa Nabii Isa amekufa
Qur'ani inasema usikie kuwa Nabii Isa amekufa
ni jambo la hakika kabisa, ni jambo la hakika kabisa, ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
ati maliza. Ni kitabu gani kimesema?
Qur'ani.
Ni wewe umeandika.
Hapana, nimeipata.
Si umeipata hivyo? Wewe kuja na Pasta Mkorofi tena. Kuja na Pasta Mkorofi.
Angalia huyu, ati hiyo si Qur'ani. Angalia huyu.
Sasa tulia, ni muda wangu. Si hata yeye alisema sasa ni muda wangu. Kama si Qur'ani hiyo, mwalimu wangu.
Ninaomba watu watulie. Ninaomba Muislamu usije ukamrushia mwalimu wa Kikristo maneno anapofundisha. Nafikiri tuweke utaratibu, maana mwalimu wa Kiislamu atakuja tu baadaye. Tuwe na utaratibu. Haya, mwalimu endelee.
Pasta Mkorofi, Qur'ani. Sasa utapinga, utaangalia. Na sasa Qur'ani inawashauri namna gani Waislamu? Maana naona leo mmepiga kanzu safi kabisa. Hizo ni za ishara kuonyesha mnaenda kubatizwa. Qur'ani inawashauri nini? 22:72 Qur'ani, Faris mwalimu wangu.
22:72 inasema ishi Suratul Hajj 22:72 ndani ya Qur'ani inasema hivi,
72. Ndani ya Qur'ani inasema, ndio.
inasema enyi watu, unapigwa mfano, basi sikilizeni.
Enyi watu, Piga tanbi.
Inasema wako katika hatari kubwa kabisa Waislamu wanapoambiwa,
Wakristo. Kwa hivyo si Wakristo wenye wako kwa hatari ni akina nani?
Waislamu, Mungu amesema hivi au mtume amesema hivi, basi wacheni hayo mlio nayo,
Wanapoambiwa nini? Wanapoambiwa Mungu amesema hivi au mtume amesema hivi, mnaambiwa Waislamu, wacheni hayo mlio nayo.
mlio wakuta nayo wazee wenu na masharifu wenu na mashehe wenu na mahalifa wenu.
Akina nani? Wazee wenu, masharifu wenu na mashehe wenu kama hawa na maalifa wenu, achaneni na hiyo, fuateni iliyo ya kweli ambayo maandiko yanakusudia. Mwalimu wangu, Qur'ani je, inakubali Yesu alikuwa msalabani?
Naam.
Ukurasa wa 187 mwalimu wangu.
Ndani ya Qur'ani
Ndani ya Qur'ani, mimi sitoki kwa pastor ati shekhe anawazimu, natoa ndani ya Qur'ani.
tuko
Sasa ukija ukisema oh, sio ndio, basi tutakuwa tunakuangalia tu.
inasema miili ya watu.
Soma mwalimu. Ni kitabu gani unasoma kwanza?
Ninasoma kitabu cha Qur'ani tukufu.
Ni Qur'ani unasoma eh?
Ndio hii miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile,
Haya, soma sasa. Miili ya watu Yesu.
Yesu akiwa mmoja wao.
Ni kitabu gani kimesema?
Qur'ani.
Nimesikia mwalimu mmoja anasema yeye ni Ahmadiyya. Ahmadiyya ni Wakristo.
Haya, athubutu.
Allah.
Kwani wako dhehebu tofauti hapa?
Ati Ahmadiyya. Unajua sasa ametangaza kitu kimoja. Kumbe yeye ni Sunni na kuna Ahmadiyya na kuna Shia na kuna Khawarij na kuna Shafi.
Huyu ni Sunni.
Hiyo yote mkitaka tutahitaji hapa.
Wakiletwa hapa pamoja, kifo cha Yesu watakongania hapa.
Wanapigana wenyewe mangumi hapa. Ahmadiyya anasema Yesu amekufa, anasema hajakufa. Lakini Wakristo wote wanakubali Yesu amevaa nini?
Alikufa.
Kwa sababu gani? 15:3 kitabu cha Korintho wa kwanza.
Inasema kwa sababu nalipokea kutoka katika Bwana usiku ule ya kwamba Yesu Kristo alikufa kama yanenavyo maandiko, naye akazikwa kama yanenavyo maandiko, akafufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Sawa. Ndio. Kama kwa hivyo maandiko ndio yanazungumza, anasema Yesu alikufa, akazikwa na akafufuka. Dakika mbili ni nzuri sana mwalimu wangu.
Safi.
Mwalimu wa Kiislamu amekuja akasoma kitabu cha Qur'ani 19:33, nikamhurumia kidogo. Kwa nini? Soma ile andiko mwalimu.
19:33.
Alafu nikuonyeshe kumbe huwa msomi Qur'ani zenu. Kazi yenu ukimbizana na pasta mkorofi. Hiyo ndio kazi yenu. Qur'ani mmekataa. Soma mwalimu.
19:33 inasema na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Sawa? Sawa? Kwa hivyo akakusudia kusema Yesu atakufa kifo cha amani. Hivyo ndio alikusudia. Sikiliza Qur'ani vile inavyosoma kwamba Yesu atakufa kifo cha amani. Mwalimu wangu 19 hapo hapo umekuwa Qur'ani eh?
Naam.
Soma andiko lake la 15 sasa.
19:15. Qur'ani inasema hivi, inasema na amani ilikuwa juu yake
Sawa? Ikizungumzia Yahya ama Yohana Mbatizaji, amani ilikuwa juu yake siku aliyozaliwa na siku aliyokufa.
siku aliyozaliwa na siku aliyokufa na siku atakayofufuliwa hai.
Sasa tunaulizana hapa viwanjani, kila mtu anajua Yohana alikufa kifo cha aina gani? Si alikata kichwa? Kukata kichwa ni kifo cha amani? Afala taqilun, hata amfikiri Bwana. Ile si andiko ungelitoa hapo, ungelitoa andiko tu.
Kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, Yesu hajafa msalabani. Basi sisi tunaingia msikitini.
Sawa.
Muda umeisha.
Sekunde tu.
Ah, sawa.
Haya. Basi tunashukuru sana. Na vile vile wacha tumkaribishe mwalimu wa Kiislamu. Alafu sasa tutulie. Mwalimu wa Kiislamu Salim, uko na dakika 10.
Naam, shukrani sana.
Utuambie umekubali ama unataka ubatizo.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza ubatizo na upagani, tusiende mada ya ubatizo. Mimi kwanza nimefurahi na Waislamu nafaa mfurahi kwa sababu huyu ametuambia Mungu katika Biblia alijichanganya, kwa sababu Mungu alisema mtoto hawezi kuuawa kwa dhambi ya babake, alafu huyo Mungu akajisahau akalete Yesu akafa kwa ajili ya dhambi ya watu. Maanake Mungu alijisahau kwa Biblia. Sasa mbona sisi Waislamu hatuna shida? Tunaona huyu ni Mungu kachanganyikiwa, kwa sababu mbona aseme huku hivi kisha yeye mwenyewe ajibadilishe? Mbona hatuna shida?
Basi hatuna shida.
Bwana sisi hatuna shida, tusajua kumbe huko hata Mungu mwenyewe hakuelewa.
Sina taabu. Ndio.
Maanake alituambia mtu hawezi kufa kwa ajili ya dhambi ya mtu, kisha huyo huyo Mungu akatuambia bana, pale nilisahau, huyu amekufa kwa ajili ya dhambi yenu. Kwa sababu sisi hatuna shida.
Hapo hatuna
Alafu kaka, mimi nimemhurumia sana.
sana.
Kwanza amekuja ati madhehebu huyu SDA kwanza wanasemaje?
Sana.
Nabii wao ambaye ni mwanamke anaitwa Ellen G. White kuhusu Kristo. Soma baba, anasemaje Ellen G. White?
Haya, muasisi wa kanisa la SDA Ellen G.
Helen G. White. Ehe, White.
White katika kitabu chake,
Ellen G. White katika kitabu chake, ambaye ni nabii mwanamke kutoka Amerika ambaye anakubalika na SDA wote, na kama kuna SDA anasema ni uongo akuje hapa. Ellen G. White hauwezi kuwa SDA kama umkubali. Malizia, anasemaje
Ellen G. White katika kitabu chake cha Tumaini Kuu
katika kitabu chake cha Tumaini Kuu? Anasemaje kuhusu Kristo?
anasema kuwa Ukristo ulizaa mtu wa kuasi
Anasema kuwa Ukristo ulizaa mtu wa kuasi. Maana yake ukiona Mkristo unajua ni mtu wa kuasi. Malizia,
mwenye dini ya Kikristo.
mwenye dini ya Kikristo.
Ukristo ni dini ya bandia,
Sikiza, Ellen G. White wa SDA wanasema Ukristo ni dini ya bandia, na huyu asimame hapa aseme ni uongo, Ukristo sio dini ya bandia, atoe Ukristo ni dini ya haki kwa Biblia. Malizia baba.
kazi ya shetani.
Tena hiyo ilikuwa ni kazi ya shetani aliyofanyaje?
Shetani aliifanya kwa ustadi mkubwa
Basi ndio shetani akamwingia Yuda, Yesu akauawa, ambaye ni Yesu mzungu, mkaambiwa amekufa.
mkubwa.
Maanake ni kazi ya shetani. Ellen G. White anasema sio sisi Waislamu, wala msituonee bure, ni wa SDA. Poleni lakini watu wa Jumapili, kujeni kwa Uislamu. Haya, funika hiyo, funika hiyo, nikuonyesha sasa.
Ehe, ndio nini?
Mpe kama anataka mpe, mpe kabisa. Hawasomi vitabu vya Kristo.
Anauliza ukurasa
Hawasomi vitabu vya Kristo. Alafu mwenyekiti ni kwa sababu nyinyi ngoja kidogo.
vitabu, mwalimu, vitabu vyao watupi, hawatupi vitabu vyao.
Tulia. Ngoja kidogo. Tulia kwanza nipate kinga.
Ngoja kidogo.
Ngoja, nimesimamisha muda wako kabisa. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi naomba jambo moja. Wacheni mwalimu amalize dakika zake. Si mwalimu ataingia tu. Huko kote amepita huko, sijui Ellen G. White, huko kote hakuna kitu hapo. Kwa hivyo nyinyi tulieni tu amalize, alafu tunaendelea. Sawa sawa eh? Haya, mwalimu endelea.
Haya, hebu nisomee hapa uniambie ni Qur'ani ngapi hiyo aliyosoma. Kama hii sio mambo ambayo haieleweki. Hii ni Qur'ani hiyo. Hapo aliposoma. Hii sio Qur'ani. Sasa mbona Wakristo hawajajua?
Maelezo tu.
Hii sio Qur'ani waliosoma.
Hii sio Qur'ani.
Hii sio Qur'ani. Wamesoma maelezo yake, hebu rudia, sikiza. Na akadanganya watu ni Qur'ani. Wakristo na hebu rudia, inasemaje hapo? Hiyo sio Qur'ani.
Inasema hivi, inasema miili ya watu
Hey. Miili ya watu
waliopigiliwa msalabani siku ile, Yesu akiwa mmoja wao, aliondolewa baada ya muda mfupi.
waliopigiliwa hey. Hey. Tulia, akasema si unaona Qur'ani inakubali hapo. Hii sio Qur'ani. Mbona nyinyi hamfikirii bana? Sio Qur'ani aliyosoma mchungaji hapo hamuoni, lakini ya kwetu mnaona.
Hii hata si Qur'ani.
Hivi nyinyi hamko fair. Kama ni fair, waambie waweke vitabu vyote kando, waweke Qur'ani na Biblia, lakini msikoroge.
Siweke Qur'ani na Biblia.
Kama wanaweka sote, tulieni tuwatengeneze. Sisi ndio dawa yao, tunawatengeneza polepole. Huyu ameniambia nikuwe mchungaji, lakini sitaki kuwa kama ule mwingine. Panda mbegu saa yote, mbegu na imei hiyo na weka hiyo, tulia. Tuingie sasa kwa mada rasmi kabisa. Amesema sisi tulisoma 8:21 Yohana.
Unasikia vizuri eh?
Nane, nipeni hiyo Biblia kidogo.
Nataka ni kwanza Biblia.
Hii sio hiyo Biblia, hiyo Qur'ani yao wapeleke huko.
Alafu nataka nikufunze kitu. 19 aliyosoma 33 kitabu ni cha Yohana. Wakristo janjarukeni. Alisoma kidogo akaachana na hiyo ingine. 19:33 Yohana chapter.
Haya, inasema 19:33.
Nipate vijana watatu hapa. Kuja kuja kuja. Chapter baba.
Inasema lakini walipomjia Yesu
Sikiza, lakini walipomjia Yesu
na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
na kuona ya kuwa amekwisha kufa, akasema simamia. Mwalimu wa Kiislamu kwani hana macho? Haoni walimjia Yesu amekufa na ako msalabani? Hakuenda chini na Biblia. Kwa nini? Enda chini.
hawakumvunja miguu.
Hawakufunja nani? Yesu hakumfunja miguu.
Hawakumvunja miguu, lakini askari mmojawapo alimchoma umbavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu.
Walifanyaje? Nataka kwa ile wamefunja wa kwanza, wakavunja wa pili, wakavunja wa tatu, wakapata Yesu amekwisha. Hiyo hiyo.
Ama tuanze wapi?
Chacha baba hapo 30.
31. Basi Mayahudi kwa sababu ni maandalio miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe
Sikiza ujanja, waliomba miguu ya wale watu ivunjwe.
wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza.
Nataka Mkristo akuje hapa, na alienda shule. Kuna Mkristo yote ameenda shule. Kaka njoo. Hakuna. Haya, amekuja akafunja wa kwanza. Tuanze kuhesabu pande hii ama hii? Wakristo mnatakaje? Tuanze hii. Haya, wakamfunja wa kwanza, huyo ni mwizi amevunjwa.
Au ni mwizi wa kwanza, wakamvunja wa kwanza na wa pili
Na wa pili, ujue mimi ndio niko katikati, ni wa pili, na wanakuambia Yesu alisulubiwa katikati, wamevunja wa pili.
aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu mwisho, wanadanganya watu.
Kumbe Yesu alikuwa Halafu mbona hakumaliza hiyo? Mbona hakumaliza hiyo? Ama hesabu ya Wakristo inaanzanga katikati, inaruka hii inaenda hivi ama inaenda hivi. Tulieni, hii dawa ndio inaweka watu so nini pole pole. Swali tunauliza, je, Yesu aliomba aondolee kifo? Na kama Mungu hamsikii Yesu, Mungu atawasikia Wakristo? 26:39 chap chap baba wewe.
26:39 tisa muhimu inasema
Alafu Pastor Mkorofi hapo sijui amembeba wapi, nimemweka vizuri, kuna kiporo nzuri hapo ya Paulo. Nataka nimtibu hapo. Chap chap baba.
wanamuona mkorofi leo, wamepata bahati kumuona.
Time naambiwa ndogo.
Inasema 26:39 inasema akaendelea mbele kidogo, 36.
Nake Yesu agithia mbere hanini.
Kisha Yesu akaondoka pamoja nao mstari ya 39, akaanguka kifulifuli,
39. 39. Yesu akaanguka kifurifuri.
akaomba akisema,
Yesu anaomba Mungu, anamwambiaje?
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Baba yangu. Kikombe hicho ilikuwa ni kikombe ya uji ama ya chai? Ilikuwa ni kikombe ya mauti. Yesu anaomba aondolewe mauti. Sasa Yesu atakuwaje hajielewi wakati ametumwa kufe kwa ajili ya watu? Je, Mungu alimuondolea hiyo kikombe? 5:7 Waebrania baba wewe.
5:7 Waebrania 5:7
Tufunze hawa watu. Hawa watu wamebebwa wakati mwingi.
5:7 Waebrania.
5:7 Waebrania.
Wacha nimfikie Waebrania haraka haraka. Inasema haya
Sababu wewe hakuna Yesu aliyekufa nataka nipatiane ni nani?
5:7 inasema yeye siku hizo za mwili wake
Yeye katika siku hizo za mwili wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti
Yesu aliomba kwa Mungu.
maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Naam. Yesu alisikilizwa, maanake aliondolewa mauti. Na kama Yesu aliondolewa, huyu Yesu aliyesulubiwa ni Yesu mgani? 13 ungekuwa usafika wewe. Kitabu cha Matendo ya Mitume baba 13 sijui ni 9 baba.
13 13:6.
6. Matendo ya Mitume ndio Yesu aliyesulubiwa.
Haya, wacha nisome haraka. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo,
Walipokwisha kupita kisiwa chote mpaka Pafo,
wakaona mtu mmoja mchawi,
walipata mtu mmoja, tena alikuwa ni mchawi, jina lake anaitwa nani?
nabii wa uongo,
Tena alikuwa ni nabii wa uongo, anaitwa nani?
Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Tena alikuwa ni Myahudi, anaitwa Yesu huyu, na alikuwa ni mchawi huyu. Ndio amesulubiwa. Nyinyi mnakuja kutuambia Yesu ambaye tunasema hajasulubiwa ni Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu aliyezaliwa kwa miujiza, hawezi kukubebea dhambi hapa wewe.
Mwana wa Mariamu.
Yaani wewe uibe mobile ya mtu, Yesu abebe dhambi zako. Kwani wewe uko mzuri namna gani? Na mbona usiambie askari akikushika, wewe askari bana, Yesu amebeba dhambi zangu. Yaani wewe unaruhusu upelekwe jela wakati Yesu alibeba dhambi zako?
Yaani mwizi akiiba anasema Yesu ndiye amebeba hizo madhambi.
Kabisa mimi nashangaa. Yaani hii dini yao rahisi, lakini yaani wewe unaenda unashika mtoto, unamfanyia madhambi mtoto, unasema Yesu kabeba dhambi.
Haiwezekani.
Chanukeni. Na ndio unaona corona iko, miujiza hakuna. Huyu leo hafanyi miujiza, amebadilika kwa sababu asajua miujiza hamna. Huyu mchungaji isakwisha sasa hivi. Kama kuna sekunde hakuna shida, tunakaribisha katika Uislamu, ndio dini ya watu wote na ndio dini ambayo inafundisha. Na nashangaa mbona Wakristo wanaongea.
Mwalimu, tuongeze.
Ellen G. White amesema Ukristo ni dini ya shetani, na mwalimu yuko hapa ambaye anamwamini Ellen G. White akuja aseme urongo.